Kwa muda nilio naye sina wakati wa kwenda kwa karamu yako.
Yite ku mwanya wanjye, nta mwanya mfite wo kujya mu birori byanyu.
Bwana atuhurumie.
Imana itubabarire.
Mwingine watatu akasema ya kwamba nimelima shamba yangu.
Uwa gatatu avuga yuko nahinze umurima wanjye,
Maana yake wameleta masababu na masababu.
bazanye impamvu n'izindi.
Sikiliza ndugu mpenzi, kumbuka neno tulilosoma.
Reka nkubwire nshuti muvandimwe, reka wibuke ijambo twasomye.
Kama mtu akitaka kunifuata mimi Yesu, ukitaka kuyafanya mapenzi ya Mungu, ukitaka kuwa Mkristo kamilifu, ukitaka kueneza shuruti za Mkristo,
Iyo umuntu ashaka gukurikira Yesu, ushaka gukora ubushake bw'Imana, ushaka kuba umukristo wuzuye, ushaka kuzuza ubukristo muri wowe, wikorere umusaraba wawe.
uchukue msalaba wako. Tukitazama vizuri, wakati nilikuwa nikitafakari juu ya neno hili,
Iyo turebye neza, igihe nasobanurwa kuri iri jambo,
kumekuja mambo mengi. Roho Mungu amenifunulia mambo mengi, hata nikasema hii kweli imani, hii neno ikakuwa kama mpya ndani ya maisha yangu.
hari ibintu byinshi Umwuka w'Imana yazanye. Iri jambo riba rishya mu buzima bwanjye.
Nikakamata nyakati tunazozipitia, nikaangalia maisha ya leo, nikaangalia hii nchi ambayo tunayoishi, nikakuta hii neno ni letu.
Ndeba ibihe tunyuramo, nitegereza ubuzima bw'uyu munsi, ndeba igihugu turimo, nsanga iri jambo ni iryacu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi Yesu wakati alipomaliza kuambia hayo, wakati aliposikia mambo watu wanaleta masababu,
Ariko Yesu amaze kuvuga ibyo ngibyo, amaze kumva impamvu abantu bazanye,
akachukua neno akasema,
avuga amagambo akomeye.
mtu akitaka kunifuata mimi Yesu,
Aravuga ngo niba umuntu ashaka gukurikira Yesu, yikorere umusaraba wiwe, ankurikire.
achukue msalaba wake anifuate mimi. Neno hiyo
Iyo wumvise iryo jambo,
tayari Roho wa Mungu kuna mahali alishakuonyesha.
hari ikintu Umwuka w'Imana bari kukubwira.
Kila mtu katikati yetu Roho wa Mungu yake anashota kidole, anakuonyesha, tazama hii msalaba, tazama hii sababu.
Buri wese hagati muri twe, Umwuka w'Imana Umwuka akavuga ngo reba iyi mpamvu, iyo mpamvu bazanye
Hizo sababu wameleta, hizo ndizo msalaba Yesu alikuwa akisema.
niyo misaraba Yesu yavugaga.
Hatutafuata Yesu wakati hatuendi kazini.
Ntabwo tuzakurikira Yesu mu gihe tutajya ku kazi.
Mnajua kwa mnadhania kwamba tutamfuata Yesu wakati tutamaliza masomo,
Muzi yuko tuzakurikira Yesu igihe twarangije amasomo,
wakati tutamaliza kazi zote hapa ulimwenguni?
igihe twamaze akazi kose tugomba gukora ku isi.
Ninaweza kuuliza swali, tutaweza kumfanyia Mungu kazi wakati tutamaliza zetu?
Nshobora kubaza ikibazo, dushobora gukora Imana mu gihe twamaze ibyacu byose?
Ni nani atanipea jibu?
Ninde wasubiza?
Hakuna.
Bavuga ko ari oya.
Haleluya! Hakuna siku ambapo tutamaliza mambo yetu ndio sasa tuende kufanya kazi ya Mungu, ndio sasa tumfuate Yesu.
Nta munsi n'umwe tuzamara ibyacu aribwo dukurikira Yesu, aribwo dukurikira gukora umurimo w'Imana.
Yesu wakati walimletea ripoti hiyo
Igihe Yesu bamuzaniye iyo raporo,
akasema hii ni ajabu.
aravuga ngo iki ni igitangaza.
Akasema kama mtu angali anapea thamani kubwa mzazi wake, au anapea nafasi yangu mke wake, au anapea nafasi yangu mali yake,
Aravuga ngo umuntu uri guha agaciro umubyeyi wiwe, agaha umwanya wanjye umwana wiwe cyangwa se umutungo, uwo nguwo,
huyo hatakuwa mwanafunzi wangu na hatutakula naye kwa karamu yangu.
uwo ntazaba umwigishwa wanjye. Ntabwo tuzasangira amatunda y'ibyo kurya byo mu ijuru.
Mnajua karamu yao anasema
Iyo Mana yavugaga ni igihe tuzagera mu ijuru.
ni wakati tutafika mbinguni. Inamaanisha nini?
Bivuga iki?
Kama wewe haujawahi, ungali unajijali, kama wewe ungali unaweka mambo yako mbele, kama wewe ungali hauna wakati, umekuwa busy mnamna hauwezi kupata nafasi ya kumpea Mungu kidogo, jua ya kwamba hata ufanye nini, hata uhesabu miaka 100 ndani ya kanisa,
Niba ukikiyitaho wowe ku bwawe, niba ushyize ibyawe imbere, niba ukibaye bize ku buryo udashobora kubonera Imana umwanya, menya yuko niyo wakora iki, niyo wamara imyaka 100 mu itorero,
hakuna mahali utaenda.
nta hantu na hamwe uzaja.
Hautaenda mbinguni, hautakula pamoja na Yesu, hautakuwa kwa karamu ya Mungu.
Ntabwo uzoja mu ijuru, ntabwo uzarigira ntabwo uzaba mu birori by'umwana w'intama w'Imana.
Wengi ukimkuta na kuambia,
Abantu benshi uyu musanze arakubwira ngo, cyangwa se ukamubwiriza cyangwa mukaganira, arakubwira ngo urazi natangiye kera,
hata ukimhubiria au ukimzungumzia, anakuambia unanijua mimi nimeanza kitambo, niko karibu na miaka kuzidi ya 20 ya 50 kanisani, utanifundisha nini?
mfite imyaka 20 irenga mu itorero, uranyigisha iki?
Mimi kuimba nimeimba, nimekuwa kwaya mkwaya kitambo sana.
Nararirimbye nabaye umukorali ukomeye.
Bwana atuhurumie.
Imana itubabarire.
Lakini japokuwa anasema hayo, ukimwangalia vizuri, hajapea nafasi Mungu, ameweka mambo yake mbele.
Ariko mu gihe wavuga ibyo byose, iyo umurebye neza, ntabwo yahaye yashyize ibyiwe imbere.
Biblia inatuambia
Bibiliya iratubwira ngo
Mambo mengine yatafuata nyuma.
Ibindi bizabakurikira, ibindi bizobakurikira.
Mambo mengine yatafuata nyuma. Lakini cha kushangaza, sisi tumechukua yale ya nyuma tukayaweka mbele.
Ariko igitangaje, twebwe twafashe tubigira iby'imbere,
Sasa ye Mungu tukamweka nyuma.
Imana tuyishyira inyuma.
Ndio sasa tunaenda tunafuatana hivyo.
Niyo mpamvu tugenda
Na ndiyo maana katika maisha yetu inakuwa ni kupanda kushuka.
niyo mpamvu ubuzima bwacu bigenda
Tunakuwa kama wale wanaosukuma gari kwa kwenda kwa mlima ambayo haina mafuta.
tukamera imodoka bayizamura ahantu ku musozi.
Mlishaona wakati tulikuwa Afrika, mnajua walikuwa wanawaendesha kwa gari ikiisha mafuta, kusema muisukume tu kwa kupanda ilikuwa inakuwa ni shida.
Murabizi twabaye muri Afurika kugira ngo umuntu amavuta
Au inakwama.
cyangwa se
Maisha yetu kwa wakati huu imekuwa kama kusukuma gari kwenda juu.
ubuzima bwacu muri iki gihe bwabaye nko gusukuma imodoka tuyizamura ku musozi.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Tumeleta yale ya mbele tukayaweka nyuma, tukakamata yale ya nyuma tukayaweka mbele.
Twazanye tubishyira imbere, tubishyira imbere.
Biblia inasema ukitaka kunifuata mimi, ujikane wewe mwenyewe na uchukue msalaba wako unifuate mimi Yesu.
Bibiliya ivuga yuko ushaka gukurikira Yesu wiyange wowe ubwawe kandi wikorere umusaraba wawe ukurikire Yesu.
Amina.
Amen.
Tuko pamoja au mmekuwa distracted na watoto?
Turi kumwe cyangwa mwabaye muhugiye mu bana?
Sikiliza, ni wakati wako wa kusikia ni nini Mungu anazungumza na maisha yako.
Reka mwumve, ni igihe cyo kumva ijambo ry'Imana kuri wowe.
Haujue siku tunabakisha mbele.
Ntabwo tuzi iminsi dusigaje, tuzi igihe tumaze,
Tunajua zile tumemaliza, lakini hatujue Yesu Kristo atakuja lini.
ariko ntituzi umunsi Yesu Kristo azaza.
Biblia inasema kwamba atakuja wakati wa kufumba na kufumbua.
Wenda bivuga ngo azaza nko guhumbya no guhumbya.
Yesu atarudi.
Yesu azagaruka.
Na akirudi hakuna kitu kingine.
Nagaruka nta kindi
Ataanzia kwa wale wenye kuwa ndani ya nyumba ya Mungu.
azatangira mu bari mu itorero ry'Imana.
Ataliita, atakuita, atakuuliza, utapita kwa judgment.
Azahamagara, azaguhamagara, azakubaza, uzanyura mu rubanza,
Utajibu nini?
uzosubiza iki?
Biblia inasema wengine wakasema, mimi kweli mimi nimekuwa na mambo mengine, sina wakati wa kuja kukula na wewe.
Bibiliya ivuga yuko abantu bazatanga impamvu zumvikana zituma batarakorera Imana.
Ukiangalia wakati huu, watu hawataki kusikiliza neno la Mungu.
Wareba muri iki gihe abantu ntabwo bashaka kumva ijambo ry'Imana.
Watu tumekuwa busy, hatuwezi hata kuwa na wakati wa kuomba hata dakika 10.
Twabaye bizi amasaha yose, ntidushobora kubonera Imana umwanya.
Hiyo busy itatupeleka wapi?
Iyo ubwo bubizi buriko buratujyana he?
Neno la Mungu linasema wakati huu ukitaka kumfuata Yesu, ukitaka kuyafanya mapenzi yake Mungu, jikane wewe mwenyewe, kisha ufuate uchukue msalaba wako mwenyewe.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo muri iki gihe nushaka gukurikira Yesu, nushaka gukora ubushake bw'Imana, ubanze wiyange wowe, hanyuma ufate umusaraba wawe ukurikire Yesu.
Hakuna sababu yoyote tutakuwa ya kusema Mungu kweli sikuyafanya hayo kwa sababu kweli mimi unajua nilikuwa na watoto wengi.
Nta yindi mpamvu n'imwe tuzireguza tuvuga ngo Mana niyi mpamvu utakoze. Uzavuga ngo se nari mfite abana benshi,
Watakuletea wenye kuwa na watoto wengi zaidi ya wewe wako,
bazakuzanira umuntu afite abana benshi kuruta abawe, ubura icyo kuvuga.
utashindwa la kusema. Lakini ukisema mimi Mungu najua kweli mimi nilikuwa na mashida fulani fulani.
Uzabaho nari mfite impamvu zitandukanye izi n'izi.
Kuna ndugu mmoja